Wa kaunti ya Kiambu wanaotuhumiwa kuwa na utepetevu uliopelekea kuporomoka kwa jumba la ghorofa 6 lililosababisha vifo vya watu wawili watabakia korokoroni kwa siku 10 zaidi. Mahakama ya Kiambu kupitia kwa hakimu Manuela Kinyanjui imeamuru wanne hao kuzuiliwa kwa muda zaidi ili upande wa mashtaka utafute ushahidi wa kutosha kabla ya kufunguliwa mashtaka. Mwanahabari wetu Henry Tende ametuandalia taarifa hiyo.
Makachero wa DCI wana siku 10 zaidi za kukamilisha uchunguzi kuhusiana na kuhusika kwa maafisa wanne wa kaunti ya Kiambu katika kuporomoka kwa jengo la ghorofa 6 mjini Ruaka, kaunti hiyo ya Kiambu, na kusababisha vifo vya watu wawili.
The suspects are charged with, are suspected to have committed serious offenses. This is a matter of great public interest as the lives of the general public are at risk. I note the various stakeholders will be involved in the investigations, and in the interest of justice, I shall grant the police a period of 10 days to complete investigations and prefer necessary charges. And so the respondents will be detained at Karuri Police Station. So we'll mention after 10 days.
Wanne hao Stephen Bundi, John Mrimi Mwobe, Pauline Njeri Wanjiku na Geoffrey Mathini Kamau kupitia kwa wakili wao Ben Mwangi walipinga vikali ombi la upande wa mashtaka la kutaka wazuiliwe kwa siku 14 zaidi, wakihoji wanajutia tukio hilo na pia hawawezi kwa njia yoyote ile kuhitilafiana na uchunguzi.
Nothing has been demonstrated. No tangible evidence has been adduced why the court should allow the application for detention of the accused persons for 14 days.
Hata hivyo, upande wa mashtaka ukiongozwa na Helen Ngesa kutoka kwa afisi ya mwendesha mashtaka ya umma ilisimama kidete katika ombi lao la wanne hao kubakia korokoroni. Mahakama hiyo hatimaye ikiridhia ombi hilo.
The charges that are intended to be preferred against the suspects are felony in nature, including manslaughter, which are very serious offenses that attract a very high penalty. And as such, our suspicion of interference with investigations by the suspects is founded.
The same respondents are likely to interfere with the investigations if set free during the stated period, since the matter is of public interest and there are other persons who are still at large and who need to be arrested.
Wanne hao wanakabiliwa na mashtaka ya kuua bila kukusudia, huku wakituhumiwa kwa utepetevu kazini uliopelekea jumba hilo kuporomoka. Mmiliki wa jumba hilo Jennifer Wangari Kamau aliyekamatwa uwanja wa JKIA akipanga kutoroka nchini hakufika mbele ya mahakama. Mahakama hiyo ikielezwa ni mgonjwa na amelazwa hospitalini. Kesi ya wanne hao sasa itasikizwa tarehe 8 ya mwezi Desemba. Henry Tende, LookUp TV.